Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kero letu kubwa na Matui vitu vitatu. La kwanza, sisi wakulima tunahangaika sana. Tunalima lakini bei tunapangiwa na wanunuzi. Sado shilingi 2000 mpaka 3000.
Sado ambayo sado ina.
Ambayo ina kilo 4. Mahindi hayana soko. Tunaomba tuwe soko. Mpunga wanahangaika toka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza. Mnunuzi anakuja kununua kwa shilingi 1000. Gharama ya mkulima hairudi.
Saizi tunaingia kwenye upande wa kilimo cha umwagiliaji kwenye hizo skimu. Tumeambiwa kwamba mbolea inauzwa mfuko wa urea shilingi 80,000, kiasi kwamba hata nyinyi wenyewe kwa macho yenu mmepita kwenye majaruba mmeona ufanisi wa kilimo umekuwa mdogo tofauti na miaka mingine. Kama sasa tunakuwa tumeshamaliza, lakini sasa hizi tunashindwa kulingana na kusikia pembejeo kuwa iko juu kiasi kwamba tunashindwa kumudu kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa, tunaomba utufikirie kwenye upande wa pembejeo. Langu hilo tu.
Kuhusu soya, mama hapa ametoa mfano, amesema lile dumu umelihitaje mama? Dumla sado ambalo lina kilo ngapi? Ukichukua 3000 ukigawa kwa 4 shilingi 700, 700, 750. Mmenisikia ndugu zangu? Ili kuweza kudhibiti wa hao watu wanaonunua kwenu sado shilingi 3000 yenye kilo 4, wao wanaenda kuuza kwa bei ya juu. Serikali imeamua kuleta mfumo wa stakabadhi ya ghala, stakabadhi ya kwamba mazao yote ya wakulima yanakusanywa sehemu hii, wanunuzi wanakuja kushindana bei. Kwa hiyo nyinyi wakulima mnaenda mnadani pale mnakaa. Sawa? Unajua kabisa kwamba mzigo wako umo wapi? Kwenye ghala. Wanunuzi wanashindana bei, inafunguliwa bei inayopatikana ya juu. Mnaulizwa wakulima, jamani, mko tayari? Bei leo ni 1500 kwa kilo, mko tayari kuuza? Wenye haki ya kukubali na kukataa bei kuuza ni wakulima. Sio huu utaratibu, mnada unafanyika Songea, wewe mkulima uko Lutuhi, hujui bei ilikuwa shilingi ngapi, unaletewa tu hela siku ya mwisho. Sawa? Tutarekebisha hili. Kuhusu swala la pembejeo, ni kweli bei ya mbolea imepanda. Bei ya mbolea imefanya nini? Na imepanda duniani, haijapanda kwa sababu ya zote za Watanzania, hapana. Bei ya mbolea imefanya nini? Imepanda duniani. Serikali inachukua hatua za muda mrefu na za muda mfupi. Hatua ya muda mrefu tunayochukua ni kuongeza na kusaidia wawekezaji wanaojenga viwanda vya mbolea ndani ya nchi. Nataka niwahakikishie, serikali ya Samia Suluhu Hassan haitowaacha wakulima mkabeba huu mzigo wa bei kuwa kubwa ya mbolea wakati tunajua nguvu zenu zikoje. Kwa hiyo naombeni mtupe muda, mvumilie, tutaifanyia kazi hii. Lakini tunafahamu bei ya mahindi imeanguka, si ndio eh? Sasa hivi wanakuja kununua lile linaitwa dumla. Dumla moja wanalinunua shilingi ngapi? 800. Na dumla lina kilo ngapi? Kwa hiyo kila kilo ni shilingi ngapi? Mia hizi 200. Tumewaagiza NFRA kuanzia tarehe 15, 14 mwezi wa 8 wanaanza kununua mahindi. Na watanunua kwa kilo shilingi mia ngapi? Mia ngapi? 500. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, ufanye utaratibu yabebwe wakati wa NFRA wakifungua, Ili mahindi yao yaende moja kwa moja NFRA yauzwe, wapate fedha zao. Sisi tumeelewana?
Kijiji cha Namatui kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Songea kina sikimu mbili za umwagiliaji ambazo zimejengewa miundombinu ya umwagiliaji. Sikimu hizo ni Namatui na Njoka. Sikimu ya Namatui ina hekta 104 ambazo zinafaa kwa kumwagiliwa na sikimu ya Njoka ina eneo la hekta 116 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji na zote zinamwagiliwa. Changamoto ya kwanza, kutokamilika kwa mifereji mikuu miwili ya umwagiliaji katika sikimu ya Namatui na mfereji mkuu mmoja wa kutolea maji kwenye sikimu ya Njoka kutokana na ukosefu wa fedha. Kutokuwa na soko la uhakika la mpunga unaozalishwa kutoka kwenye sikimu hizi na kuongezeka kwa gharama za pembejeo za kilimo.
Sasa hapa ni eka ngapi? Mnalima mara mbili kwa mwaka au mara tatu au mara moja?
Kuna tatizo hapa na hapa Njoka, wanalima wakati wa kiangazi, kwa sababu wakati wa masika maji yanawasumbua sana kwa sababu ya drainage.
Aha.
Shamba hili halina drainage system.
Aha.
Wakati ule tunapata pesa tuliweza kujenga hizi main structures tu, alafu pesa kwa sababu ni ndogo hatukuweza kuingia shambani.
Aha. Ni lazima tuweze kujua the actual cost inayotakiwa kwa ajili ya kutengeneza mifereji yetu, kwa sababu kama kuna wakati wa masika kuna mafuriko, maana yake lazima tuwe tuna mfereji wa kupokea hayo maji yanayokuja ya mafuriko na kuyapeleka sehemu ambako tunataka yaende yakawe offloaded.
Sawa. Yeah.
Sawa?
Yes.
Na si ana sehemu ambayo yanakwenda,
Ndio haya tunarudisha mtoni. Ule mtoto uvuka pale mbele.
mnarudisha mtoni. Yes. Kwa hiyo ina maana lazima yatengenezewe kanali yake ya kurudi mtoni ili shamba lisifurike.
Channel yake iende mtoni. Yes. Sawa.
Kwa hiyo lazima mfanye design, tujue nini kinatakiwa kufanya huu mradi incomplete kwa mfumo wa cost account.
Sawa. Yes.
Sawa?
Sawa.
Na design mfanye wenyewe, sio mseme kwamba tunahitaji fedha za feasibility study sijui nini na nini.
Sawa.
Kwa hiyo uchukue wataalamu wako na mtu wa tume ya umwagiliaji waje wafanye design kabisa, tujue tunahitaji nini kutengeneza huu mfereji, sawa, kwa cost account, yani tunahitaji nondo ngapi, simenti ngapi, exactly cost ya labor, sawa, ili maji masika yawe yana njia yake ya kwenda, wanaacha mashamba ya wakulima yanaendelea kufanya nini? Kuzalisha. Na hii canal ambayo ni primary na secondary zote mbili zijulikane, na hayo mabanio wanayoyasema yajulikane gharama halisi. Yani tunazungumzia the real cost. Kama unajenga shamba lako, mtengeneze hiyo tuijue, ili tuitengenezee mpango. Na zikisha sajiliwa muanze kudevelop ile irrigation development fund. Mshirikiane na halmashauri, kwa sababu nyinyi watu wa umwagiliaji hampo hapa kijijini. Yupo afisa kilimo, yupo mtendaji wa kata. Mmenielewa? Lakini namna ya kucollect hizo fedha ambazo zinatakiwa siku ya mwisho zirudi kuendeleza hizi skimu.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake, tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.